Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah. Adada ma fi ilmi Allahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Mata kana bai'atul aqabati thaniya? Anasema kana fi awsati ayami tashriq. Lini ilikuwa bai'atul aqabati ya pili? Bai'atul aqaba, aqaba maana yake mahali, lakini ile bai'a athania, bai'a ya pili. Kana fi awsati ayami tashriq, ilikuwa ni katikati ya siku za tashriq. Siku za tashriq ni tatu: mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13. Kwa hiyo ukisema katikati maana yake mwezi 12. Ilikuwa katikati ya siku za tashriq, siku za fi Dhulhijja, katika mwezi wa mfunguo tatu, sanata 13, mwaka wa 13, min albi'tha, tangu mtume kupewa utume. Falladhina wafau, ambao wamekuja fi bai'ati al-aqabati thania, katika bai'ati al-aqaba ya pili, 73 rajulan, walikuja wanamume 73, wa mraatani, na wanawake wawili, minal muslimina, katika Waislamu kutoka Madina. Fajaahumul Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwajia bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa maahu, na pamoja naye akiwa ammuhu al-Abbas, ami yake anaitwa Abbas, Abbas bin Abdul Muttalib, ni ami yake, na baba yake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Fakana huwa almutakallima, akawa yeye Abbasi ndiye msemaji. Faqala, akasema hivi, inna Muhammadan, hapana shaka huyu Muhammadi, minna, anatokana na sisi, haithu kad alimtum, kama mnavyofahamu, fi izzin wa man'atin, yuko katika utukufu na kuhifadhiwa hapa, hakuna mtu anaweza kumfanyia madhara. Wa innahu, na hapana shaka yeye huyu, kad aba, amekataa, illa al-inqitaa ilaykum, illa kuja kwenu Madina. Fa in kuntum, ikiwa nyie, tarauna, munaona hivi, annakum tafuna, kwamba nyie mtatekeleza ahadi, bima da'autumuhu, kwa yale mlomwitia yeye, ilaihi, kumwitia kwenu, mlomwitia yeye kwenu, wamaniuhu, yani kwa lile jambo mlomwitia, na mtamzuia, yani mtamkinga. Fa antum adhaka, nyie na hilo tumekubaliana. Wa in kuntum, na ikiwa nyie, tarauna, munaona hivi, annakum muslimuhu, kwamba mtamsalimisha kwa adui akapata madhara, fa min alana da'uhu, kuanzia sasa mwacheni hapa hapa. Mkiona kwamba nyie hamwezi kumzuia, bali mnamchukua alafu tena mtamsalimisha kwa maadui, basi bora mwache hapa hapa. Fa min alana, kuanzia sasa hivi, fada'uhu, mwacheni. Fa innahu, hapana shaka yeye, fi izzin wa man'atin, yuko katika utukufu na hifadhi na nguvu. Faajaba ahlul Madina, wakajibu watu wa Madina, kad sami'na ma qulta, tumeshakusikia wewe Abbas maneno uliosema. Wanamjibu yule ammi yake. Kisha wakamwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatakallam ya Rasulullah, sema wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, unasemaje?
Wa khudh li nafsika, najichukulie mwenyewe, wa rabbika, na Mola wako, ma ahadi utakayo, ahbabta, unayoipenda wewe, si tuko tayari kutekeleza. Fatakallama, Mtume akazungumza. Watalal Qur'ana, na akasoma Qur'ani. Waraghaba fil Islam, na akawahimiza watu katika Uislamu. Thumma qala, kisha akasema, ubayi'ukum, na wabai nyie. Maana kubai ni kuchukua ahadi ya utiifu, inaitwa bai'a. Ala an tamnauni, kwamba nyie mutani hifadhi, mtanizuilia, mimma, kutokana na yale ambayo tamnauna minhu, munawazuilia, nisaakum, wake zenu, wa abnaakum, na watoto wenu. Maana akitaka kushambuliwa mtu mkewe anafanya vipi? Akishambuliwa mtoto wake anafanya vipi katika kumkinga? Basi kiasi hicho ndio mimi nachukua ahadi kwenu, mtanihifadhi na mimi. Qalu, wakasema watu wa Madina, famalana, tutapata nini? Bidhalika, kwa hilo, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, in wafaina, iwapo tutatekeleza, tutapata nini tukitekeleza? Qala, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljanna, mtapata pepo. Qalu, akasema watu wa Madina, obsoti adaka, nyosha mkono wako tukubai, maana tukupe ahadi. Fabasata almustafa, akanyosha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yadahu, mkono wake. Fabayauhu, wakambai, yani wakachukua ahadi kwake. Ala dhalika, juu ya hayo walokubaliana. Wakhtara, na Mtume akachagua, minhum, kati yao, 12 naqiban, viongozi 12, kufalaa alaihim, hawa ni dhamana ya hao watu wa Madina kwamba hawatokwenda kinyume. Tis'atan min al-Khazraj, watu tisa wakawa katika kabila la Khazraj. Wa thalathatan min al-Aus, na watatu wakawa katika kabila la Aus. Fatammat al-bai'a, bai'a ikatimia, khufiyatan, kwa uficho, fi jawfi laili, katikati ya usiku, ala uzlati Quraishin, kwa kuwa mbali na Makureshi hawana habari. Udhkur li, nitajie mimi, asmaa nuqabai, majina ya viongozi walochaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza ni As'ad ibn Zurara ibn Ads, wa pili ni Sa'd ibn Rabi'i ibn Amr, wa tatu ni Abdullah ibn Rawaha ibn Tha'laba, wa nne ni Rafi' ibn Malik ibn Ajlan, wa tano ni Al-Barra ibn Ma'rur ibn Sakhr, wa sita ni Abdullah ibn Amr ibn Harami, wa saba ni Ubadatu ibn Samit ibn Qais, na wanane ni Saad ibn Ubadata ibn Dulaim, na wa tisa, huyu alikuwa wanane, wa tisa Al-Mundhiru ibn Amr ibn Khunais. Jumla ni tisa. Hao walikuwa ni tisa, lakini tisa hawa katika kabila la Khazraj. Mmoja hapa hakutajwa, ametajwa wanane tu.
Wa thalathatu nuqabai min al-Aus, na viongozi watatu katika kabila la Aus, wa hum Usaid ibn Hudhair ibn Simaki na Sa'd ibn Khaythama ibn al-Harith na Rifa'at ibn Abdurrahman Abdul Mundhir ibn Zubair. Kwa hiyo hapo ndo wametumia watu 12. Walamma tamma ikhtiyaru haulai, ilipotimia kuchaguliwa hawa haulai nuqabau, hawa viongozi, qala al-Mustafa, alisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, antum ala qaumikum bima fihim kufalau, nyie kwa watu wenu, kwa yale walionayo wao, nyie mtakuwa kufala, yani waloahidi, walomwahidi Mtume yale, nyie mtakuwa ndo wadhamini. Kakafalati alhawariyina li Isa ibn Maryama, kama zamana walotoa hawariyina kwa ajili ya Mtume Isa ibn Maryama, walisema sisi ndo hawariyin na tumeamini na tutakuhifadhi wewe Mtume Isa. Wa ana kafilun ala qaumi, na mimi ni dhamana kwa hao watu wangu waliosilimu hapa. Yani Waislamu pale Muhajirina, dhamana yao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani muslimina. Qalu na'am, wakasema ndiyo tumekubali. Fama alladhi amara al-Mustafa, ni kitu gani alichoamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada dhalika, baada ya mkataba huo, yani makubaliano hayo. Amara al-Mustafa, aliamrisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man kana min almuslimina, ambao ni Waislamu katika muhajirina, yani watu wa Maka, bimaka bilhijrati, wanatakiwa wahame ila almadinati, kwenda Madina. Fadbada almuslimuna, wakaanza Waislamu yatasallaluna, wanatoka katika uficho, yani kama wanapenya, penetrate, maana wanafanya hilo fardan, mtu mmoja mmoja, wa arsala, na makundi makundi, mughadirina diyarahum, wanaondoka wakiacha nyumba zao, wa utanahu, na nchi yao, khufyatan, kwa uficho, mufarikina, hali ya kufarikiana na akribaahum, jamaa zao, watarikina amwalahum, na wameacha mali zao, mali zao zimo ndani ya majumba yao, ili mtu asijulikani kama yeye anaondoka, anaacha mlango wazi. Kwa hiyo wale watu wa mji wanajua huyu yupo, anaurudisha kidogo tu mlango ili asiingie mnyama basi, lakini mlango unakuwa wazi, hajatia kama wakati ule sijui ilikuwa nini, kama wakati huo hajaweka kufuli. Kwa hiyo inajulikana huyu mtu yupo. Kwa hiyo wanaacha mali zao, kila kitu chao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watataba almuhajiruna, na walifuatana muhajiruna fi hijratihim, katika kuhama kwao, hata lam yabqa bi Makka, mpaka akawa hajasalia katika mji wa Maka maa al-Mustafa, pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, illa Abu Bakr wa Ali, illa Sayyidina Abu Bakr na Ali radhiyallahu anhuma, wa qalilun min almustad'afina, na wachache katika watu wanyonge basi, ambao hao wako chini ya watu wengine, wengine walikuwa ni watumwa, basi ni hao tu ndio waliobakia. Akhbirni, nipe habari, an muamarati Quraishi, nipe habari Ya mkutano uliofanyika na Makureshi na maazimio walioazimia. Fatinat Quraishun lilkhatari, walitambua Makureshi hatari ya kwamba Mtume Muhammad huyu akiondoka kule atakuwa na watu. Kwa hiyo sisi tumzuie huyu, tuwe na huyu. Waswaru, na wakawa min khuruji al-Mustafa, kutoka kwa mtume, kitabu hiyo, ala hadharin, wanachukua tahadhari. Fajtamau, wakakusanyika fi dari nadwati, katika dari nadwa ndo sehemu yao ya mikutano yao. Yatashawaruna fi amri, wanashauriana katika jambo. Faqala Abu Jahli, akasema Abu Jahli, ara, mimi naona hivi, anna akhudha min kulli kabilati, tuchukue katika kila kabila, yani kila ukoo katika kabila la Quraysh, fatan, kijana, shaban, alokuwa kijana, jalidan, mkakamavu, nasiban, mwenye nasabu njema, wasitan, yani alokuwa ni mtu wa kati na kati kwa watu wote, yani mwenye nafasi ya nguvu na uadilifu na kila kitu. Thumma nu'ti kulla fatan, kisha tumpe kila kijana, minhum, katika hao tutakaowachagua, saifan swariman, upanga wenye makali, yani wenye kukata moja kwa moja, hata yadribuhu, ili wampige, darbata rajulin wahidin, pigo la mtu mmoja. Fayatafarraqa damuhu fil qabail, itapata kuenea damu yake katika makabila, yani koo zote za Makureishi. Kwa hiyo Bani Hashim na Bani Muttalib hawezi kupambana na koo zote. Ikiwa hawezi kupambana watafanyaje? Fala yakdiru banu Abdi Manaf, hawatoweza watoto wa Abdi Manaf ala harbi qaumihim jami'an, kupigana na watu wao wote, jamaa zao. Fayadribuna bilaqli, kwa hiyo watakubali wapewe dia, watapewa ngamia 100, basi habari imekwisha. Na maana ya akli ni ukoo unaolazimika kutoa dia, nao ni zile koo zote zile watakusanyika, jumla watatoa ngamia 100, basi habari imekwisha. Lakini takuwa tayari tushamua Muhammad, ndio malengo yao. Fatafaku ala hadha rai, wakakubaliana juu ya rai hii. Hayo ndio maazimio yao hayo, eh? Lakini kwanza walisema tumfunge, tumweke katika chumba asiweze kutoka. Ehe, wakaulizana, tukimfunga yule atakayempelekea chakula atakuwa nani? Kwa mfano tumemchagua mtu, yule mtu ndio atakayemtorosha, maana akiingia ndani yule bwana anajua kuroga, yule atamroga yule. Maana wanaogopa yule anayempelekea chakula atasilimu, kwa hiyo atamfungulia mlango atoroke. Basi tumtoe katika mji wetu. Abu Jahali akasema huo ujinga huo, mkimtoa nje huko atapata watu watakuja kutushambulia.
Sisi tummalize hapa hapa. Ndio makubaliano yao haya. Udhkurli, nitajie mimi natija muamarati Quraishin, natija ya mkutano wa Makureishi, wa hijrata al-Mustafa, na kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tammat muamaratu Quraishin, ulitimia yani ulimalizika mkutano wa Makureishi, ala jitimaihim, kwamba wao watakusanyika hao vijana bibabi al-Mustafa, mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiku huu watakwenda huko mlangoni, bilailati, kwa usiku huu. Wakaenda vijana 100, kila mmoja na upanga, wakalinda nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu usiku mpaka alfajiri, ili akitoka tu wamchinje. Faadhina Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akampa idhini, Mwenyezi Mungu aliyetukukia akampa idhini lilmustafa, kumpa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bilhijra, kuhama. Fa asra ila sahibi, akafanya haraka kwenda kwa na jamaa wanalinda. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda ila sahibihi, kwa rafiki yake Abi Bakri radhiyallahu anhu, bilhajira, akaenda mchana. Jamaa watalinda usiku, yeye akaenda mchana. Walam yakun adatuhu, na haikuwa ada yake, an yadhhaba ila baiti Abi Bakri, kwenda katika nyumba ya Abi Bakri fi hadha alwaqti, mchana alikuwa sio kawaida yake kwenda, anakwenda asubuhi au jioni. Fasalahu Abu Bakri as-Siddiqa, akamwomba as-Siddiqu, akamwomba Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam as-suhbata, kusafiri naye wakati wa kutoroka, aondoke naye yeye, fi hijratihi, katika kuhama kwake. Faadhina lahu, akaambia sawa, takuwa pamoja, akampa idhni. Fashtara Abu Bakri rahilataini, akanunua Sayyidina Abu Bakar wanyama wawili. Wastajara Abdullah ibn Uraiqit, na akamwajiri mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Uraiqit ad-Duali dalilan, kuwa ndio kiongozi wa kuwaongoza safari. Maana yake kwa vile wanatoroka hawatopita ile njia ya kawaida ya kwenda Madina, itabidi wapite njia nyingine, na Sayyidina Abubakar haijui njia nyingine, wala Mtume haijui, ikabidi wamtafute mtu anaijua njia ile. Wakampata Abdullah ibn Uraiqit atawaongoza. Dalilan lahuma ala tariq, ni kiongozi wa kuwaonesha njia ya kupita. Fadafa ilaihi rahilataihima, yeye Sayyidina Abubakar akawapa wale wanyama ngamia wawili, akampa, utakapokuja baada ya siku tatu utakuja na ngamia hawa. Wawaadahu bighari thaurin, wakamwahidi tukutane katika pango liliyopo Thaurin, katika mlima wa Thaur, baada thalathati layani, baada ya siku tatu. Falamma kana thuluthul awwal, ilipokuwa thuluthi ya kwanza min al-laili, ijtamaat, walikusanyika, yani saa nne nne hivi, miatu fityanin ala babi al-Mustafa, vijana 100 katika mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yarsudunahu, wanamkalia malindozi, yani wanamlinda akitoka tu. Wayaksiduna alfatka alaihi, na wanakusudia kumvamia na kumpiga mara moja, kummaliza. Kila mmoja atachagua mahali pa kupiga. Watu 100 wanampiga mtu mmoja, na kila mmoja anapanga. Si ajabu wakaumizana wenyewe. Wakati khurujihi bilfajiri, wakati akitoka alfajiri, liyaktuluhu, ili wamue jiharan, watu wote waone.
Hawaogopi maana. Lakini wallahu min waraihim muhit, lakini Mwenyezi Mungu nyuma ya pazia, yani nyuma yao au yuko mbele yao, muhitun, mwenye kuzungukia mambo yote hayo anayejua. Fakad kana Jibril, alikuwa Jibril alayhi salam, kad akhbara al-Mustafa, amempa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bimakidati Quraish, vitimbi vya Makuraish vya kutaka kuja kumua. Wanahahu, na akamkataza anyanama fi firashi, kulala katika tandiko lake, asilale leo, asilale kwenye tandiko lake baba. Faamara Ali ibn Abi Talib, akamwamrisha Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu an yabita fi firashihi, alale katika tandiko lake. Wayartadi biridai alyamania, na ajifunike na shuka yake ya Kiyemen, maana aliletewa zawadi kutoka Yemen. Wakala, na akasema lahu, kumwambia Sayyidina Ali, Mtume ana sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Ali, lan yakhlisha ilaika shay'un takrahu, haiukiwezi kukufikia jambo lolote unalochukia litokufikia wewe, utakuwa katika ulinzi wa Mungu. Maana na yeye shujaa anajua leo mtume anakuja kuuawa, ndo analala nafasi yake. Thumma kharaja al-Mustafa, kisha akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam talian, hali ya kusoma kaulahu, neno lake Mwenyezi Mungu Taala, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil al-azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mpaka hapo. Alafu amechukua mchanga, Mtume sallallahu alayhi wasallam anachukua mchanga chini, fa akhadhahu ala absarihim, kusoma hivyo akachukua yale macho yao hawaoni tena, yaani wakapata usingizi, hawezi kuona kwenye usingizi kumuona mtu anayepita. Wajaala al-Mustafa, na akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yanturu turaba ala ruusi, maana miminia mchanga kwenye vichwa vyao wote, mia anawazunguka kila mmoja akamtilia mchanga kichwani kwake. Alafu akiamka, maana ushujaa mkubwa huo, wewe ushapata namna ya kutoroka, sio ukimbie tu. Mtume anajua yuko katika kinga ya Mungu, akaona chukua mchanga anamiminia kichwani, anaokota mchanga tena anatia kwenye kichwa, na huko anasoma yanturu turaba ala ruusihim wa hum la yashurun, hali ya kuwa wao hawajui chochote, wamelala fofofo. Thumma lahika bi Abi Bakr radhiyallahu anhu, kisha akaondoka kwa Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu. Fantalaka ila ghari, akaenda mpaka kwenye pango la Thauri, fi jabali Thauri, fakhtafaya fihi, wakajificha hapo thalathata ayyam, siku tatu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Jamani, tunaambiana habari ya kusikitisha kidogo. Leo darasa ndo tunafunga, maana leo mwezi 26. Kaida yetu tunafunga 27, lakini hii darasa ya mchana Jumapili inakuwa hakuna. Kwa hiyo tunalazimika tuifunge leo 26, na darasa ya tafsiri itakuwepo alasiri, na tutafunga kesho inshallah taala Jumapili 27. Kwa hiyo tutaendelea, lakini darasa hii inshallah taala baada ya Ramadhani hapa mchana mpaka Kitabu nitakapofikia mahali pa kuweza kumaliza inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam.